أخوكم مرصد أبو مشعل من السويداء.
Karibu mtazamaji wa Zone Media, jina langu naitwa Victor Moshi, ambapo kama kawaida tumekuwa tukipeana taarifa mbalimbali kuhusu yale ambayo yanajiri Mashariki ya Kati. Sasa taarifa ambayo kwa kweli inasikitisha sana na niseme kwamba pia inashtua ni kwamba baada tu ya siku moja jeshi la Syria kujiondoa kusini mwa Suwaida, mapigano makali yameripotiwa tena kati ya wapiganaji wa Kidruze pamoja na makabila ya Kibedouin katika jimbo la kusini mwa Syria la Suwaida. Hali inazidi kuwa mbaya kwa sababu mapigano yalikwisha sitishwa hapo jana, na kufuatia kufeli kwa mara ya kwanza mapigano kuweza kusitishwa, hatimaye mara ya pili mapigano yameweza kusitishwa ni baada tu ya rais wa Syria Ahmed al-Sharaa kutangaza kwamba serikali yake inakwenda kuondoa majeshi katika eneo hilo la kusini mwa Suwaida. Sasa bado taharuki imeendelea vile vile kama ambavyo ilikuwa hapo awali, kwa sababu kipindi cha jana ambacho waliweza kusitisha mapigano kwenye makubaliano hayo, kuna baadhi ya viongozi wa Kidruze ambao hawakukubaliana na lile tendo la kuweza kusitisha kwa mapigano, ambapo Israel pia ilisisitiza kwamba inawalinda Wadruze dhidi ya vitisho vyovyote ambavyo watafanyiwa katika eneo hilo kusini mwa Suwaida. Ndio maana walifanya mashambulizi katika makao makuu ya Wizara ya Ulinzi ya nchi ya Syria, karibu kabisa na ikulu ya rais nchini Syria katika mji wa Damascus. Sasa mapigano yameripotiwa tena upya leo hii, mapigano makali kabisa katika eneo hilo, ambapo kwa mujibu wa shirika la habari la serikali ya Syria Sana, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Syria amekanusha ripoti kwamba jeshi la serikali linaelekezwa upya katika mkoa huo ili kudhibiti hali ya usalama inayozorota. Hii inakuja huku hofu ikiongezeka ya mapigano kugeuka kuwa mzozo mkubwa wa kijamii unaoweza kugusa maeneo mengine ya Syria. Serikali ya Israel ilitishia kwamba endapo Wadruze wataweza kugasiwa na serikali ya Syria, basi hawataacha kuchukua hatua. Na jana tu mapema waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alizungumzia hilo jambo. Na hapa msemaji wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Syria amekanusha kwamba serikali inatuma vikosi vyake kuelekea huko kusini mwa Syria ili kuweza kudhibiti hali ambayo inatokea huko. Ni machafuko mapya tena kwa wakati mwingine, ikiwa ni siku moja tu tangu vikosi vya serikali kujiondoa katika eneo hilo. Ni kama vile walikuwa wanatamaniana hawa Wadruze na Bedouin, yani visa vyao kama vile havijaweza kuisha. Wanatangaza mapigano yameweza kusitishwa, lakini wao wanaendelea kupigana. Wanamweka pia hatarini rais wa Syria Ahmed al-Sharaa, kwa sababu alisema kwamba Israel ilikuwa inataka kuwagawa jamii ya Syria, lakini wakafanikiwa, akatumia busara kuweza kuondoa vikosi vyake. Mwisho wa siku amani ikaweza kupatikana kwa muda mfupi. Yani ni kama vile ilikuwa ni masaa machache ambayo waliamua kupata amani au kupumzika kwamba wasipigane, na wameanza kupigana upya. Sasa kwa mujibu wa shirika la habari la Al Jazeera limeweza kuripoti taarifa hii na kutoa ushahidi wa video ambayo wameithibitisha kwamba kuna mapigano makubwa. Video hii mtazamaji unayoiona hapo ambayo inapita ni footage ambayo inaonyesha mashambulizi katika eneo hilo la kusini mwa Suwaida. Wanarushiana risasi za moto kwa hatari kwelikweli. Yani kuna namna ambayo unaweza ukaona kwamba ni vitu vya kawaida vinafanyika hapo, lakini ni hali ya kutisha sana mtazamaji ambayo inafanyika hapo. Kama picha hizi zitaweza kukuogopesha mtazamaji, basi naomba utusamehe sana, lakini ni katika hali ya kuweza kuripoti na kutoa taarifa. Kwa mujibu pia wa ripoti ya Al Jazeera hiyo hiyo, hali ya ukosefu wa usalama inazidi kuwa tete, huku ripoti zikidai kuwa mashambulizi ya kijeshi kutoka nje yakiwemo yanayodaiwa kufanywa na Israel yanachochea mvutano katika maeneo ya Bedouin. Wakazi wa Suwaida wanasema mapambano yanafanyika karibu na vijiji kadhaa, huku idadi ya vifo na majeruhi ikiwa haijathibitishwa rasmi. Eneo hilo limekuwa likishuhudia mivutano ya mara kwa mara baina ya makundi ya kijamii ya kijeshi, hasa tangu kuanza kwa machafuko ya Syria zaidi ya miaka 10 iliyopita. Kwa hiyo wakazi wameweza kutoa taarifa hapa kwamba mapigano haya ambayo yanafanyika huko yanafanyika katika vijiji kadhaa, si vijiji vyote katika mkoa wa kusini huo wa Suwaida. Marekani ilikusha toa amri kwamba mapigano yaweze kusitishwa, na kupitia waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio alizungumza wazi kwamba ni kweli walipata taarifa kwamba kuna mapigano huko Syria, tena walikuwa wamekaa na Trump katika taarifa ambayo aliweza kuitoa, na akazungumzia wazi kwamba wametuma taarifa haraka mapigano yaweze kusitishwa, na tukaona baada ya muda mchache mapigano yakaweza kusitishwa. Wabedouin pamoja na Wadruze ni watu ambao wanahasimiana sana katika maeneo hayo. Yani kuna namna ambayo bado hamna utulivu wa moja kwa moja katika maeneo hayo, kwamba kuna chuki ambazo zimeendelea katika upande huo. Na hawa wa Druze ni jamii ya kidini inayopatikana zaidi katika milima ya Sweida, wakijulikana kwa msimamo wao wa kujitenga kisiasa na mara nyingi huwa na vikundi vyao vya kujilinda. Lakini hawa wa Bedouin ni jamii ya Kiarabu ya asili ya jangwani, wengi wao wakiwa wahamiaji au wakazi wa muda mrefu wa maeneo ya kusini mwa Syria. Kwa hiyo Israel inawalinda hawa Wadruze kutokana na ushirika mkubwa ambao upo kati ya Israel pamoja na Wadruze, lakini kuna Wadruze wengi ambao wanaishi mipakani mwa Syria kule kwa Israel. Hata milima ambayo ya Golan ambayo imechukuliwa na Israel tangu mwaka 67 huko, yani kwa maana kwamba maeneo ya milima hiyo yote ambayo Israel iliweza kuyateka yako chini ya Israel, lakini Wadruze ndio wanakaa pale. Kwa hiyo unaona kwa jinsi gani Israel inalinda maslahi ya Wadruze katika eneo la kusini mwa Sweida. Endapo taarifa zitathibitishwa kwamba serikali ya Syria imepeleka vikosi vyake kwa ajili ya kwenda kulinda amani katika eneo hilo, inaweza ikachukuliwa kwamba ikawa ni mzozo mkubwa zaidi, kwa sababu Israel anaweza pia akajiunga kwenye mapigano hayo, mwisho wa siku ikaja kuwa hatari zaidi, kwamba Israel hata shambulizi ambalo lilifanya katika makao makuu ya Wizara ya Ulinzi ni shambulizi la kutisha sana. Yani hata Irani aliweza kulaani vikali mashambulizi hayo, lakini sio tu Irani bali na nchi zingine washirika wa karibu wa Irani katika nchi za jumuiya za Kiarabu pale Mashariki ya Kati bado pia nao waliweza kuumizwa na mashambulizi ya Israel. Netanyahu alionya kwamba Syria wawe makini kutokana na mistari miwili ambayo aliizungumzia Netanyahu hapo jana. Mstari wa kwanza ni kuhusiana na uwepo wa jamii ya Druze kuweza kuwalinda, lakini mstari wa pili ni kwa ajili ya Syria isiweze kufanya harakati zozote za kuweza kuvunja amani katika maeneo ya milima ya Golan. Kwa hiyo rais wa Syria ni kama vile yuko mtegoni, Ahmed al-Sharaa. Na niseme tu kwamba katika kipindi ambacho labda inawezekana Rais Ahmed al-Sharaa ana mawazo sana, basi ni kipindi hiki ambacho mzozo huu kati ya Bedouin na Wadruze umeweza kuibuka upya kabisa. Mtazamaji, video na picha ambazo zinaendelea kusambazwa mitandaoni zinazidi kutisha, zikionyesha hali ya usalama ambayo imechafuka tena kwa mara nyingine katika eneo hilo la kusini mwa Sweida. Kufuatia hiki ambacho kinazidi kuendelea pale Syria ni kwamba macho na masikio ya watu wengi ni kuona labda waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio atazungumzia sakata hili, au rais wa Marekani Donald Trump atakuja kuzungumza, au waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu watakuja kuzungumzia sakata hili, kwa sababu hali ya amani imechafuka tena pale katika nchi ya Syria kusini mwa mkoa wa Sweida. Mtazamaji, jiunge na Zone Media kila siku hapa hapa, tutakupatia taarifa zote ambazo zinajiri huko. Taarifa hii ni ya mapema kabisa, ni kama breaking news, kwa hiyo jiunge nasi kwa ukaribu zaidi. Tunaendelea kufuatilia kwa undani wa taarifa hii, ambapo tutakupatia uchambuzi wa kina, habari za punde kwa punde zinazokuja kutokea katika nyakati zijazo. Basi salia nasi. Jina langu naitwa Victor Moshi, nikushukuru sana kwa kuendelea kuwa karibu nasi siku zote. Wewe ni bingwa wetu wa kila siku.